Mtazamaji, hivi sasa ninavyoongea nimefika katika ofisi ya Machinga. Ni miongoni mwa umoja ambao kwa kweli unafanya kazi nzuri. Ukipita Gongo la Mboto utaona wafanyabiashara wakijipanga kwa uzuri kabisa, na ikifika usiku sasa ndipo utaiona hii ndio Gongo la Mboto. Leo hii nimetembelea katika ofisi ya Machinga na nilipofika nilimkuta kiongozi wa Machinga atajitambulisha, lakini kwanza nitaka kufahamu changamoto za Machinga. Karibu.
Kwa majina naitwa Azizi Rashid Ali, ni mwenyekiti wa Machinga Gongo la Mboto. Nikizungumzia Gongo la Mboto, changamoto za wafanyabiashara ni nyingi, kwa sababu ukizungumzia Gongo la Mboto ukianzia kuanzia Ilala mpaka unafika Buguruni, kutoka Buguruni nafikiri wamachinga wengi wapo Gongo la Mboto. Kila siku tunapokea wageni, kila siku, yani kadri siku zinapoenda na wageni wanazidi kuongezeka. Wamachinga tuliokuwa nao, niseme tu ule ukweli, kwanza tuishukuru serikali. Hatujawahi kupata bughudha yoyote kuhusu kwa upande wa serikali, hatujawahi kufukuzwa na mgambo, ila kila maelekezo tunaopewa huwa tunayafanyia kazi. Tukiambiwa leo mkandarasi anajenga hapa, inatakiwa tupishe, tunafuata machinga, tunazungumza nao kwa kutumia busara, tunaondoa pasipo kutumia nguvu wala kuwapiga kwa virungu wala kwa bughudha kwa chochote, na huwa wanatii, mradi unaendelea kama kawaida. Na uzuri zaidi tu nishukuru serikali kwa sababu tumefanya mchakato mwingi kwa kuhusu swala la soko, na hatua iliyofikia sio mbaya. Hata ile eneo tulokaa tayari walishakuja kuchukua mpaka udongo kwa ajili ya kupeleka maabara. Kuchukua udongo wamepeleka maabara, tunasubiri majibu ya serikali. Na wiki ya jana walinipigia watu wa World Bank simu wakaniuliza kuhusu mchakato wa soko, lakini sikuwapa majibu yaliyoko sahihi sana. Nikamwambia hili swala liko chini ya serikali, ina maana nikawapa namba za diwani pamoja na mtendaji kata. Na kwa uzuri zaidi, hata leo ukipita barabarani utaona kuna mabadiliko makubwa sana. Kulikuwa tunaona wafanyabiashara wako juu ya barabara mwendo kasi, tumeondoa wote, tumewabanabana huko pembeni. Na tunafanya hivi kutokana na hali ya maisha. Leo machinga Gongo la Mboto ukisema umuondoe umpeleke Chanika hawezi kwenda, au umuondoe umpeleke Mwisho haiwezekani. Na hata ukiangalia barabarani asilimia 99 ni sana sana kina mama, vijana wadogo ambao wana kuanzia miaka 22, 24, wale waliomaliza darasa la 7, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza chuo wako barabarani. Kwa hiyo ni wamachinga wengi, na kadri siku zinavyoenda wamachinga wanazidi kuongezeka. Tunapokea wageni wengi, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hakuna machinga ambaye atalalamika akasema nimekosa eneo la kufanyia biashara. Mtu ambaye alikuwa na meza kubwa tunapunguza, tunaambia punguza na mwenzako aendelee kufanya biashara. Hiyo ndo hali ya Gongo la Mboto jinsi ilivyo.
Labda mwenyekiti, changamoto gani ambazo mnazipata nyie viongozi? Tumeona baadhi ya wafanyabiashara wa nyakati za usiku wakisogeza meza kwenye barabara, labda hili likoje kwa uongozi kwa kutoa elimu?
Tunajitahidi kutoa elimu kwa sababu binadamu wote hawezi kufanana. Yaani unaweza kuzungumza naye hivi, na kiongozi hawezi kusimama muda wote barabarani kwamba umesimama ukasimama eneo la biashara muda wote, hapana, kwa sababu hata sisi wenyewe tuna shughuli zetu. Tunawafuata, tunazungumza nao, tunawapanga. Na uzuri zaidi tuna walinzi hapo barabarani wanafanya kazi ya kuzunguka, lakini wanazidiwa kutokana na wingi wa wafanyabiashara.
Labda watarajie nini wa machinga kuhusiana na ahadi ya serikali kuwajengea soko la kisasa?
Kwa ahadi ya serikali, hivi jana tunapozungumza tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya, tulienda kumtembelea kumsalimia, bahati nzuri tukafanya naye kikao kidogo, na ameahidi yeye mwenyewe atakuja na mkurugenzi kuja kuzungumza na wafanyabiashara, na ameahidi atakuja kuzungumza barabarani. Na yeye mwenyewe kwenye nani yake na nukuu alisema anaomba Mungu amjalie akiondoka madarakani ahakikishe masoko manne yamejengwa: Gongo la Mboto, Chanika, Ilala na Mchikichini. Kwa hiyo wamachinga watarajie mambo mazuri tu kwa agizo la serikali.
Kuna maneno fulani ambayo yamesikika kipindi za kampeni kwamba kuna baadhi ya viongozi wanahusika kuuza maeneo ya barabara. Hili likoje mheshimiwa?
Hayo mambo ya wanasiasa tuachie wanasiasa, maana yake tunasema uchaguzi umepita, sasa hivi kazi acha endelee. Kila ofisi ina utaratibu wake. Shanifahamu, hapa ofisini kwetu sisi tuna utaratibu wa kulipa ada. Unaona, ada kwa mwezi ni shilingi 1000, fomu ni shilingi 10,000 kwa ajili ya kujiunga wanachama. Kwa watu wafanyabiashara ambao wanakuja wanataka maeneo, tulikuwa tunawapa hiyo elimu kwamba wewe sisi hatuwezi kupanga kwa sababu hatukutambui. Kitu cha kwanza, kama hujasajiliwa lazima usajiliwe, ulipe shilingi 10,000. Shanifahamu nzuri, ulipe na ada shilingi 12,000 kwa sababu toka tumeanza ada huu ni mwezi wa 12 sasa hivi.
Labda wito wako sasa kwa wafanyabiashara kuelekea siku ya Christmas na sikukuu hizi, nini wito wako sasa?
Wito wangu wafanyabiashara, kwanza watii, kutii maagizo ya viongozi. Kwanza tuheshimu barabara. Serikali imejenga hiyo barabara kwa gharama kubwa sana, na sisi kama viongozi tumepewa gharama ya kuilinda kwa gharama yote, tumeambiwa tuilinde hiyo barabara, na tunashukuru tunashirikiana kwa kandarasi kwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Hatujawahi kukwamisha mradi hata siku moja. Kwa hiyo wito wangu wafanyabiashara, wasikilize viongozi wao, watii kile wanachoambiwa na waisikilize serikali pia.
Unataka kumwambia nini Mama Samia ambaye anafahamu kabisa, anafahamu wa machinga Gongo la Mboto na changamoto nyingi?
Mama Samia kama ananisikia, uzuri zaidi Mama Samia Gongo la Mboto anaijua. Nakumbuka wakati niko nasimamia usafi Gongo la Mboto, Mama Samia alipita wakati kwa makamu wa rais. Akasimama na gari akazungumza, akasema hili eneo mbona lina wafanyabiashara wengi, hapa lijengwe soko. Namuomba mama, na ananisikia, sisi ni watoto zake, sio Gongo la Mboto tu, karibia wamachinga wote Tanzania mzima changamoto zetu zinafanana. Ila anasema kila mtu analilia kwake, hususan na Gongo la Mboto anaiona, na viongozi wengi wa serikali wanapita. Mfano makamu wa rais anapita huku, ndugu yangu kaka yangu Majaliwa, waziri mkuu Gongo la Mboto anaijua, na alikuja hapa akazungumza, alizungumza na wafanyabiashara akasema naona Gongo la Mboto miavuli mingi. Kwa hiyo upande wa serikali wanafahamu, na Gongo la Mboto sisi hatuna soko, sio soko tu, hata space ya kusema tutafanyia biashara machinga haipo.
Nashukuru kwa majina yako mara mwisho.
Majina yangu naitwa Azizi Rashid Ali.
Hongera sana mwenyekiti kwa kazi nzuri na serikali inatambua uwepo wenu.
Asante sana.
Naam, huyo ndo alikuwa ni kiongozi wa machinga, ni mwenyekiti ambaye alizungumza mambo mengi kuhusiana na changamoto za Gongo la Mboto. Tuwape hongera viongozi wa machinga ambapo wanapambana usiku mchana na usiku kucha kupambana kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya machinga ili kila mtu apate riziki yako. Basi nikiripoti katika eneo hili, si mwingine ni Michael Mara Nyingi wa Nyingi TV kwa studio.